Kukagua ubora wa mimea KEPHIS limepinga vikali mswada wa marekebisho ya sheria ya mbegu ya mwaka 2025 unaopendekezwa na Seneti. KEPHIS inaonya kuwa mswada huo unafungua njia ya kuhusisha KEBS katika usajili wa mbegu, jambo ambalo linadaiwa kuwa litaibua mkanganyiko mkubwa kuhusu taasisi inayopaswa kuthibitisha ubora wa mbegu. Shirika hilo limeeleza wasiwasi wake kuhusu hatua hiyo, kwani inaweza kuhujumu majukumu yake ya kisheria na kufungua mianya kwa mitandao ya kibiashara ya matapeli na kudhoofisha viwango vya ubora. KEPHIS sasa inaitaka Seneti kupinga mswada huo ili kulinda maslahi ya wakulima.
Kuna hii sheria inabadilishwa ya maneno ya mbegu, na tunasema huu mswada umeletwa uko kwa Senate, uko kwa ile process, watu wanapeleka memoranda. Tunasema sisi tunapinga huo mswada kabisa, kwa sababu mswada ukiendelea, ukipitishwa vile uko, utaleta matatizo mengi sana katika maneno ya mbegu.
The KEPHIS board is opposed to the Seed and Plant Varieties Amendment Act bill, which is before the Senate. This bill will bring a lot of confusion because it's the same seed, a certified seed being regulated by KEPHIS, standard seeds by KEBS. So the unscrupulous traders might use that gap to start selling fake seed to farmers, which will reduce the yield and lead to food insecurity.